Qudra Abdul TV, ustawi wa jamii, ustawi wa jamii.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ashukuriwe Mwenyezi Mungu, sala na salamu zimwendee mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na hali zake na masahaba wake na Waislamu wote watakayefuata hadi siku ya Kiyama. Kwanza nashukuru jamii ya Lille kwa mwaliko waliotutumia kupitia Amiru Dawa ndugu yetu Sheikh Qudra. Tunakushukuruni, Allah akuzidisheni kila la kheri, akuzidisheni mapenzi baina yenu. Ndugu zangu Waislamu, kama vile Sheikh Qudra amezungumzia, mimi ni mrithi wa projet, lakini mwanzilishi kila siku yanarudi kwa yule aliyotutangulia. Sheikh Salum alijitahidi kuanzisha projet ya mazishi mwaka 1998. Kwa masikitiko makubwa, hii projet ililala kwa miaka 12. Ndio mwaka 2010. Alhamdulillah, Lille mmefikiria projet baada ya miezi 7. Tizameni miaka 12 na miezi 7. Ni tukupeni hongera kwa sababu mmepata mwamko mapema. Allah abariki fikra yenu iende mbele inshallah. Sisi katika kuanzisha au kuendeleza projet ambayo Sheikh Salum alikuwa ameianzisha, ni baada ya manyanyaso tulipata mengi na kufiwa mara nyingi. Alikuwa akifishwa mtu inabidi tuombe attestation de décès, tuanze kutembea msikiti na mwingine, na kila ukitembea kwenye msikiti na mwingine wanakuuliza hauna jamii. Hili ni swala ngumu. Jamii unayo, lakini hamko pamoja. Kama vile Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'ani, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta. Wakituona hivi tumeikaa, wanaona tuko pamoja, lakini nafsi yetu kila mtu anafikiria kanisa yake na kujiendeleza ya umma, hatuko pamoja. Lakini namuomba Mwenyezi Mungu kutokana na juhudi ambazo zimeshafanyika kwa miaka ambayo tumeishaipitia hapa Ulaya, Allah atuweke wepesi, projet zetu ziwepo na zishughulikiwe inshallah. Mimi nitasema tu kila mwanadamu afikirie kifo. Siku ikienda umri wako unapunguka na unapiga hatua kwenda kaburini, lakini hatujui tutafia wapi. Tuchukue kama Mwenyezi Mungu amejalia sisi sote tutafia hapa Ufaransa na wengine watafia Belgiki. Iwapo mmoja wetu atafia hapa Lille kama vile amefishwa kijana wetu siku zinazoisha, mnaweza mkanipa hesabu mlilipa ngapi kusema aziko? Mwenye anaweza kuwa na hesabu ya karibu. Mtoto mdogo ndio hiyo ni 1200, 1500. Sawa? Tuchukue kiwango cha 1500, mmezichanga kwa muda wa siku ngapi? Na alitoa mwenyewe. Basi kamuulize kilio anacho. Amemkosa mtu na huku anapengwa taziba ambalo ni sisi Waislamu tungelishughulikia hili jambo. Mnaona kwamba amewatoa uzito, lakini mtalipa mbele ya Mwenyezi Mungu, sababu hii ni responsibility yenu ambayo kaichukua yeye, sio ya kwake. Hili ndo lilitupelekea sisi kuanzisha hichi chombo, japo tulipata matatizo kukianzisha. Tulisema hata tukibaki wawili tutaendelea, iko siku atakuja mmoja ataendeleza. Kama vile mzee miaka 12 alimpiga vita akajikalia kimya, na sisi tukaja baada ya kifo cha mzee Jeff hapa tukasema haiwezekani, Vipi mzee Jeff, kuanzia mwanzo mpaka mwisho Waturuki ndo wamemzika. Sisi tuko hapa na sisi ndo wengi kuliko Waturuki walikuwa kilioni. Inamaanisha kuwa jamii zetu hazijipendi na hazina wivu. Mpaka mkutano wa mwisho wa mazishi ya heshima, Mwenyezi Mungu ambariki Sheikh Suleiman alitoa fikra aseme, ambaye wana matatizo yanione mimi nitawaona wale jamaa na nani ni wa Maroko. Ina maana anasema huyo mwenye amekataa kuchanga hata akifa kule watamzika, lakini uliza kule wanamzika katika mazingira gani, na kila wakiwa makaburini panatokea shari gani, na wametumia lugha gani ili wale wampokee. Wasema huyu mtu kafa hana ndugu, mmeisha jivuta kama umma. Wao wanachukua ile responsibility ya kusema tumzike, watamzika katika mila zao, katika madhehebu yao ambayo yanakwenda kinyume na sisi. Sawa, wanaichukua ile responsibility kama vile wameikubali. Wakianza kumshughulikia inaanza fujo makaburini. Sisi hatuziki hivyo, sisi ni hivi. Hana ndugu, mnasema haya yote Waislamu hawayaoni, lakini sisi tukikaa pembeni tunasema tizama aibu, ili tusizipate aibu Ufaransa hapa. Msiogope ndugu zangu Waislamu, kila jambo la Mwenyezi Mungu aliyokuwa yeye mwenyewe, sio kwa juhudi zetu, lakini tuzifanye zile juhudi zinaonesha tufikie, tutafika inshallah. Sisi malengo ya chombo cha mazishi ya heshima ni kumzika Muislamu kwa muda mfupi kisuna, bila kuleta matatizo katika familia imepata msiba. Na lengo la pili ni sisi kufikia kukipata chombo kinaitwa pompe funèbre yetu, itamshughulikia Muislamu mwanzo mpaka mwisho bila kutoa pesa hata moja. Hivi tunatoa pesa, lakini inshallah kama sio mimi, watoto wetu watafikia pompe funèbre, watazikana bila kutoa pesa, na itakuwa tumecreate emploi. Ikiwa pompe funèbre patakuwa mwenye ataichunga, ikiwa pompe funèbre patakuwa directeur wa pompe funèbre, pakiwa pompe funèbre patakuwa wenye kukosha, hawatakosha bure, watalipwa. Na hiyo pompe funèbre ikija haitochukuliwa kama pompe funèbre, itachukuliwa kama kituo cha Waislamu. Patakuwa sali kama hizi, hata ni ndogo, lakini iko katika kituo chetu inshallah. Haya ni mambo tunataka siku za usoni tutaifanya projet sur papier ya kitu ambacho tunatarajia kipatikane kama centre. Katika mipango ili chombo kianze, inataka kwanza wale ambao watakuwa wamevaa fikra vizuri, wamepikika vizuri. Nadhani Sheikh Qudra alipata misukosuko akataka kubakia Paris, lakini leo tuko na elimu na watu wa Lille wamsaidie yeye, au anakuja kusaidia, lakini na watu wa Lille wao wenyewe wawe na watu wao, kama ni wawili au watatu, wawe ni wale watakuwa wanasimamia kufikiria jamii yao kesho. Mtapata mikuki, mkubali. Kuna wenyewe watawaambia mmejiweka pamoja juu ya kutaka kuiba, mkubali, lakini mumuogope Mwenyezi Mungu. Sisi tumeanzisha na cotisation ya euro 5 kwa mwezi, tukaufungua mlango wa kila Muislamu achange euro 5 kwa mwezi, lakini hatukupata watu walikuja kwa kuchanga euro 5, lakini Allah akajalia wenyewe tulikuwa tumekubaliana tuko 10 katika Wenyewe tulianzisha tukachanga mpaka tukafikia euro 1000. Tuko na wamambo wachache. Tukapata mtihani wa kwanza, tuko na euro 1000, akafishwa mtu ameshachanga euro 10. Ana haki ashughulikiwe na chombo, lakini sheria zetu ziko wazi kutokana na uwezo wa chombo. Msisahau hii sheria, itawasaidia. Tukaikaa kikao, tutasaidia nini kwa huyu mama amefishwa na sisi tuna euro 1000. Tukachukua sawa na euro zetu 1000, tukachukua 50%, tukatoa 500, tukamwambia mama, mshughulikie mama yako, sisi mchango wetu ni 500. Alhamdulillah, alikuwa amefia sehemu za Anvers, 500 inatosha shekhe. Tumemzika 100 kwa 100. Tumemzika 100 kwa 100, na sisi tunaona kama hatukuwajibika. Alhamdulillah, ndio nawaambia kazi ya Mwenyezi Mungu mkiifanya hamuwezi kuwa na matatizo mkiwa wa kweli. Alhamdulillah, leo tuna miaka 14. Miaka 14. Tuko na wanamemba kati ya 200 na 180. Takbir. Nikiwapa kiwango tumefikia, alhamdulillah. Tuko kwenye kiwango cha 57,000. Manake hata tukifiwa na watu 10 kwa 30,000 tumewazika. Mwenyezi Mungu atukinge tusifikiwe na misiba ya aina hii. Ina maana Muislamu yoyote akifishwa kule kilioni, mama au baba atabaki analia, lakini uchumi wake umestirika kwa euro zake 60 kwa mwaka. Euro 60 kwa mwaka. Amekufa huyu mtoto amelipa 1,200. Ni mchango wa miaka 20. Tukichukua umri ambao Mtume ameuzungumzia, mimi sintochanga tena miaka 20. Huenda nikawa mwale wa 63, nitakuwa nabakiza ni 9. Nikiwa mwale wa 70 nabakiza ngapi? Kidogo sana. Sawa? Na nyinyi mchange mjuavyo, hakuna ambaye atachanga pesa itamzika. Hakuna ambaye atachanga pesa itamzika, kwa sababu mtu mzima akizikwa ni kati ya 2500 na 3500. Tuchukue ni 3000, ni mchango wa miaka 50. Nani atachanga miaka 50 kati yenu? Lakini atazikwa vizuri kwa wakati na heshima yake. Tuchukue sasa, wewe haukuchanga, wanaanza kuchangia 1 1, 10, 5. Tuna siku tatu ambazo pompe funèbre ni majana kwetu, hospitali nakupa bure, manake zile reglementation siku tatu. Kama mjaeneza zile siku tatu ule mchango, manake mnaanza kulipa 120 kwa siku za morgue. 120 kwa siku ni mchango wa miaka akifanya wiki. Ha? Akule watachukua, mtaheba kweli. Wazungu wameshatayarisha kila kitu, watamchukua watamtia mfosi komini, lakini responsibility inarudi tena kwa sisi Waislamu. Watu walichukua chombo cha mazishi ya heshima kama assurance, sio assurance. Hii lugha ibadilike katika fikra za watu, mpaka wengine walimuingiza ndugu yetu Abdul Hamid katika makosa. Sisi hatukuanzisha chombo kinaitwa assurance, tulianzisha fuko la kusaidizana, na kila ambaye anatoa mchango wake unachukuliwa kama sadaka. Maana yake umeutoa mchango, ukizikwa kheri, haukuzikwa hautaomba mchango wako. Na kama umeutoa haukuzikwa wewe, ndugu yako atazikwa, Muislamu mwingine atazikwa, na ujira utakufikia.
Ni chombo cha Kiislamu. Katika mazishi ya heshima pako mambo hamtoyapata mwizi assurance zingine mnakwenda hemo. Mnasema yale ni Waswahili. Naam, sisi ni Waswahili lakini tuko Waislamu. Ukienda kujiandikisha mu assurance, mimi niko mu assurance de la, lakini niko na mazishi ya heshima. Kwa sababu mazishi ya heshima yalikuja, nilishajiandikisha mu assurance ili nisipati tatizo la kutembezewa attestation de décès. Kule ku assurance nalipa kwa mwezi kwa familia yangu kwa mwezi euro 34. Kwa mwaka nalipa ngapi? Fanyeni hesabu za haraka haraka. Chukua euro 30 tu. Kwa mwaka nalipa 360. Ni michango ya miaka mingapi? Miaka 6 kwenye mazishi ya heshima kwa mwaka. Ninapatia, ninakosea. Lakini ingekuwa mmemkubalia shekhe tangu 98, mimi ningepoteza. Waislamu tunaamka baada ya muda. Mazishi ya heshima yana option hii fond ya solidarite. Ukitoa msaada wako au ukautoa mchango wako wa euro 60 kwa mwaka, hichi ni kiwango cha chini tulitia. Kama una uwezo wa 5,000 kwa mwezi unaweza ukatoa. Ukiwa na uwezo wa 1,000 kwa mwezi unaweza ukatoa. Hichi ni kiwango cha chini tulisema kila mtu anaweza. Euro 60 kwa mwaka kila mtu anaweza. Nani hawezi hapa? Nipe fakturi zako za telefoni kwa mwezi. 60 haipiti, inazidi. Alafu unipe resultat hiyo 60 kwa mwezi mbele ya Mola wako, ufanye bilan ya we mwenyewe. Je, napata faida au napata hasara? Kwanza unaipata hasara, utatizama yasiyoruhusiwa, utazungumza yasiyoruhusiwa. Sawa, nakupeleka kwenye simu tu. Sisi wote katika majumba yetu, kila mtu yuko na ekran plat. Tunaipamba nyumba yetu duniani, lakini hatuiandai nyumba yetu ya kesho. Wewe umenunua ekran plat ya 2000, unakataa kuchangia 60 ya kwenye utakwenda kuikaa miaka. Mazishi ya heshima yameandaa nafasi yenye assurance nyingine haitokupa. Ni nafasi ya yule ambaye hana uwezo katika jamii yetu, ambaye anajulikana katika familia. Mfano, nichukue mimi ni mambo wa mazishi ya heshima. Ndugu zetu wa Kingali wanakuja Kabla hajafikia procedure awe na karatasi, kuna nafasi anaanzia, hana kitu. Huyu anaweza kuwa hana kitu lakini akafikiwa na mauti. Inakuja ni charge ya nani? Ni ya umma. Lakini mkiwa na kitu kama mazishi ya heshima, yule anatambulika kwenye mazishi ya heshima, akifishwa atazikwa bila kuomba pesa hata moja. Mimi nikienda kudela nikamwambia kuna Muislamu mwenzangu, njooni huku kwenye mazishi ya heshima, ndugu zangu Waislamu, ili tustiriane. Ndugu zangu Waislamu, nadhani haya ni madogo na wapa, lakini changamoto kubwa nataka niwafahamishe ndugu zangu Waislamu, hatupendani na hatupendi vitu vyetu. Kwenye mazishi ya heshima nimeshapata situation 4 tofauti, na kila mmoja wetu atajitafakuri akiwa nyumbani. Hapa Ulaya ukiumwa huko mfazi finali, wanakupaga siku, wanakuambia wewe unaweza ukaishi wiki au ukaishi wiki mbili au miezi miwili. Muislamu anakuja kujiandikisha, yeye ni mahututi, wameshamwambia atakufa wiki mbili. Anafika analeta mchango kwenye mazishi ya heshima. Ameika mazishi ya heshima ipo, ajiandikishe, anangoja au familia inangoja siku, wameshawatangazia huyu atakufa mwiki.
Ndo anajiunga. Kwa nini? Aje apore mali ya umma. Haya yametufikia. Wale ambao walikuja kuandikisha ndugu zao walikufa katika hizi hali, hawajajiandikisha mpaka sasa miaka 14. Ina maana
Ndio, ndio, naona kama hawajaelewa.
Hamjaelewa?
Na niko naona.
Bwana Qudra, umekuja kumwandikisha ndugu yako, Mwenyezi Mungu akustiri usiwe katika hii hali. Ndugu yako atakufa baada ya wiki, unakuja kumwandikisha ili mazishi ya heshima yaweze kulipa ile fakturi ya kuzikwa. Wewe umenusurika. Yule mtu anakufa ili sisi tulipe hii fakturi, wewe ulimleta, haujajiandikisha, miaka 14 imeshapita.
Haumo.
Malengo yako yalikuwa ni nini? Ni kupora mali ya umma.
Dhulma.
Lakini siku baada ya siku tunapata experience. Huyu mlango ulikuwa wazi, hata ukijiandikisha utakufa siku mbili tutakuzika. Sasa tukaufunga kidogo, tukasema ambaye anajiandikisha alal aqal afanye miezi 6 ni mambre wetu, sio mambre 6 ya miezi 6 ya kulipa, afanye miezi 6 ni mambre wetu. Huyu ana haki, maana yake aishi na sisi hata kwa miezi 6.
Ili haki yake.
Unaona, tukaitia hii, lakini na kuitia hiyo watu waliendelea mpaka juzi nimeipata kaa. Mtu anatangaziwa kuwa mama yake atakufa msiku hizi, anakuja analipa zote mwaka mzima, na ile tulitia penalty ya 100 euro na 5 sasa za 5 euro. Alafu mama yake anafishwa, asubuhi napata simu, salamu alaykum. Wa alaykum salam, shekhe, mama amekufa. Nikamwambia inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Alafu inakuja swali la pili, sasa mazishi ya heshima atafanya nini? Nikamwambia ndugu yangu, jibu liko wazi, sipiti pembeni, hana haki, hana haki kwa sababu hana miezi 6 na sisi. Hilo ni moja, lakini naweza nikakusaidia kitu kimoja, kwa sababu ulikuwa na nia nzuri ya kujiandikisha. Nitakupa tu contact ya Pompe Funèbre ambayo tuna collaborate nayo, itakusaidia kwa jina la mazishi ya heshima. Nililifanya na mwingine hivyo hivyo, walimwambia papa wiki 2. Maana nikaona firma inafanyika, sema alhamdulillah, huyu kaamka. Nikamwambia dua, kumbe hapa nyuma mimi sijui, ambayo baada ya wiki moja na nusu hazikufika hata wiki 2, yule mtu akafa. Kama na shekhe, sasa mazishi ya heshima, anasema naomba, hana haki, lakini nitakusaidia. Mimi natia kifua kwenye pompe funèbre, asibaki kwenye morgue zile siku mnachangisha. Mazishi ya heshima inachukua dhamana, inasema wamzike, mwe mchange, mtalipa. Kama mkulipa sisi tutalipa, alafu mwe mtailipa mazishi ya heshima. Umuhimu wa chombo cha mazishi ya heshima. Sawa, ingekuwa mazishi ya heshima haipo hapa, mngeanza kupita msikiti wa Uturuki, msikiti wa Maroko, msikiti wa hawa na wale, mnazidi kupata aibu juu ya aibu. Sawa, hii ni katika changamoto. Kama mtaanzisha mtazipata tu changamoto, lakini mkiona kwamba sasa hatuko tayari kuanzisha, mlango wa mazishi ya heshima umefunguliwa, ni wazi kwa Waislamu wote wa Kiafrika wanaoishi bara la Ulaya. Tunasema hivi, kuna fonctionnement iko, tuwe wawazi mapema, asije akaleta mtu fujo juu. Katika kontra linaandikwa na limetia na mstari juu, ili kesho isiwe fujo. Non seulement nilitia mstari na nikatia alama ya couleur différent na texte zote. Mazishi ya heshima yanampokea kila Muislamu ambaye yuko Europa, lakini yatamzika atakapofia katika bara la Ulaya, katika nchi hiyo hiyo amefia hiyo.
Nimeeleweka? Unaishi Ufaransa, umetembelea Belgique, mauti yanakukuta Belgique, we ni riski ya Belgique. Mazishi ya heshima yatalipa fakturi yote ili uzikwe Belgique. Lakini familia ikiamua bana, lazima aletwe Lille, tunasema kabisa ni haki, lakini mumpeleke mpaka Lille. Mazishi ya heshima haina hiyo responsibility. Akifika Lille tunachukua relais sisi responsibility. Nimeeleweka? Akifia kinyume na bara la Ulaya, pia soma fikra zimo katika sheria. Akifia kinyume na bara la Ulaya anazikwa kule kule alifia. Sisi mazishi ya heshima, kwa sababu ni ndugu yetu, lazima tuwe na kilio naye. Katika kilio chetu naye tutasaidia hata machupa ya maji ya kunywa kilioni kwa kiwango cha euro 150 kwa siku, kwa suna ya siku tatu ni euro 450 sawa na miaka 8 ya michango. Sawa.
Mambo yanahitaji kabisa kwa
Manake kwenye hisabu ya mazishi ya heshima kila kitu kiko calculate.
yote pata mitihani mpaka
Unaona, hii ni kama ni detail tunaenda tunajongea kila siku, tunapata experience mpya. Sheikh, nimepata mtihani katika huyu mtoto alifishwa Vilvoorde.
sina habari. Pole sana.
Wakati nilikuwa niko hija, mimi nikisafiri, chombo akisafiri, chombo kipo
Naam.
lakini Muislamu mmoja kati ya Waislamu haikuwa hata mazishi ya heshima, akachukua uamuzi kwa jina la mazishi ya heshima,
Naam. Akachangisha.
alafu akasema mimi naenda kuita pompe funèbre na Sheikh Salmoni akifika atalipa.
La ilaha illallah.
Sisi mazishi ya heshima tuko na politiki moja, mtu azikwe kiheshima kwa faktiri iliyo chini zaidi, ili tusifanye israfu katika mali.
Mm.
Sasa wewe ukienda ukatuchukulia pompe funèbre, ni pompe funèbre italeta devis 10,000, mimi nitalipa.
Mm.
Ukileta devis 10,000 nakwambia hii tunaitia pembeni. Sisi mazishi ya heshima tunachukua nafasi, tunaishughulikia, tunakuachiaga mlango wazi, lakini tukiona ni devis iko raisonnable tunailipa. Kama ni devis tunaona hapa haione na sisi tunaichukua, mtu anazikwa na tunamaliza kazi. Mtazipata hizi changamoto kama mtaanzisha. Sisi tunapenda watu wawe na vyao, lakini kabla ya kuwa na vyenu, kile ambacho kipo kiwahudumie. Hili tulilipata Mwanyarwanda, Sheikh.
Mhm.
Acha niizungumze kwa lugha na sifa zao. Tulikwenda kuwatembelea watu wana muungano wa watu 30. Tukasema hapa tukiwapata ni wengi 30, tutakuwa tumepata 1800 kwa mwaka. Wakasema fikra ni nzuri, tunaifikiria na sisi vile tutajiunga. Hawakujiunga na sisi, bali walijiunga baina yao wale wale 30.
Mhm.
Wakachanga miezi 6 ya kupatana kwa ajili ya kesi ya kuzikana.
Mhm.
Alhamdulillah,
Ni mfano mwema.
hawa walifanya jambo nzuri kwa lile kundi. Huku kwenye mazishi ya heshima hatutapataga ombi, sawa na watu wa lile leo wakisema na sisi tu watu wa lile, hatutaki kuwa Belgique bana. Si mnakataa kuwa Belgique, lakini katika sheria za kikafiri mko Belgique, si ndio Europe. So wanasemaga Brussels imeamua. Kwa nini katika Uislamu wenu tusiwe na Brussels imeamua?
Mm. Tena ndio kuna mzee.
Sasa na mzee yuko Brussels, na huu ndio mshauri mkubwa wa mazishi ya heshima, kwa sababu hatuamui jambo bila yeye kushirikishwa, na hatuendi kinyume na sheria. Changamoto niliipata nyingine, shekhe, ni mtu alijiandikisha kwa miaka 10 akatoa euro 10.
No. Kwa miaka 10.
Kwa miaka 10 akatoa euro 10.
Inna lillahi.
Mauti ikamfikia. Mume wake akasikia aibu kunipigia, lakini akampa mmoja katika wale ambao tunaheshimiana anipigie, aone kama nitakuwa ni laini. Niko kama wale mara wanachunga moto, sina huruma katika ya mama. Nishaamua, haumo haumo, hakuna mambo ya cheki.
Naam.
Alipigia simu nikamuuliza kesho ya kwanza,
Naam.
bwana ndugu yangu, wewe uko katika mazishi ya heshima? Simu kwanza huna haki ya kunipigia, lakini kwa heshima yako acha nikusikie.
Naam.
Bwana, kuna mama fulani anaitwa fulani amefishwa leo, nikasema inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Naam.
Hiyo ni wajibu kwangu. Sasa watoto wake wanasema mama alikuwa anachanga. Nikamwambia wamambre wote wa mazishi ya heshima, alhamdulillah, najua situation zao. Huyo mama alinipa euro 10 miaka 10 iliyopita,
Kisha kakata.
hakurudi kulipa. Sheikh.
Ah. Mm.
Ndugu yangu nikamwambia huyo hana haki ya kuzikwa, akakasirika,
Mm.
lakini akaliweka moyoni mwake, asema nimemjibu vibaya.
Mm. Mm.
Alhamdulillah, tumekutana tu, hakuna hata mwezi. Bwana, mimi nikuwekea nongo, ulinijibu vibaya, watu wako mkilio.
Mm.
Nikamwambia na ukitaka naweza nikajibu mara tatu zaidi ya hivi. Nikamwambia wewe, wakikupa amana ya Waislamu uichunge, na wewe si uko katika kiongozi katika mambo ya dini, unaweza ukaichukua ukaipeleka kwa wasiohusika? Aseme hapana.
Mm.
Ulitaka mimi nichukue amana ya Waislamu niitumie kwa huyu kwa sababu anaitwa Muislamu? Kuna Waislamu walikusanyika wakakubaliana, tutachanga ili tuzikane. Huyu alikataa hakuchanga ili asizikwe, mpeleke sehemu nyingine wamzike. Hizi ni changamoto tunakutana nazo, na wengine wanasema nikifa mtanizika tu, mtataka niwanukie.
Mm.
Mimi nilishakula kiapo mbele ya Mwenyezi Mungu, nasema hivi, nitashiriki kilioni kama Muislamu, lakini sintotoa hero yangu hata moja, kwa sababu anataka kunipa taabu. Mimi najichangia hero zangu 60 kwa mwaka, lakini nikija kilioni kwako hauchangagi, nitatoa 50 juu akuzike. Kwani nikuchangie? Sikuchangie. Na mimi nilisha kupitishia ujumbe, watakuzika ndugu zako ambao mmekubaliana fikra. Kama mwe mtakubali, mwe mnapata uzito kama huu, karibuni. Lakini kama mnataka turahisishiane, tusiwi kama Habil na Kabil, pindi ndugu yake ameshamuua anahangaika nitamzika vipi? Ndio mnataka mwe hivi. Kama mtaki kuhangaika, mazishi ya heshima yanawakaribisha. Na sisi tuna mikutano yetu mara moja kwa mwaka. Hiyo mara moja kwa mwaka tunakupa hesabu yako katika chombo chako mpaka santimu pre. Kama nilinunua kalamu hii, tulimzika fulani ni hizi, katika akaunti yetu panabaki hizi. Konti yetu hapatoki pesa katika akaunti ya mazishi ya heshima, ila pana signature tatu. Na hizi signature tatu wanakuwa wameniandikia virement pre-signé, lakini siwezi kujihazarde, sijapata akoro ya wote. Bana, amefishwa mtu na ngoja devis, wakinitumia devis na iwatumia wahusika, wakinambia ilipe, tunailipa. Msiwi na shaka, pesa yenu hatuigusi mikono yetu. Pesa ambayo tutatoa ishikike mikono ni ya mtu atafia kinyume na Union Européenne, akawa Afrika au Asie, zile 450 ndo nitakwenda niretire nizilete katika familia, lakini zingine zote ni karatasi na karatasi.
Haya ni kwa uchache ambayo nilitaka niwafikishie ndugu zangu Waislamu. Wale ambao watakuwa na maswali ya kuuliza naweza mkatuuliza baadaye, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hii miaka 14 tumeisha zika watu wane. Ina maana Mwenyezi Mungu anatustiri, vile tunachanga sio vile tunakufa. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, mmekaribishwa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, kaka tushakuwa nasema watu kwanza muulize inshallah. Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Swali langu ni kwamba ikiwa mzazi wangu ndo anachangia mimi nikifa, je, niko eligible kwa huyo mchango wake? Ima ikiwa mi ndo nimejiandikisha, je, miongoni mwa ndugu zangu, ima mzazi wangu atakapofariki, je, nitasaidiwa kama jinsi ingekuwa ni mimi nimefariki au iko vipi?
Naam, swali nzuri sana. Assalamu alaikum. Naam, nashukuru sana kwa suala ambalo nadhani katika mazishi ya heshima kila kitu kina mpangilio, pana fomu unajaza. Hii fomu ni fomu inajazwa kwa jina moja. Utaona katika fomu tumetoa kama uko mke na mme, hakuna nafasi ya mke, na kama atajiandikisha mme hakuna nafasi ya mke, akijiandikisha mke hakuna nafasi ya mme, lakini kuna nafasi ya watoto. Manake huyu mchango wa euro 60 unamuhusu monsieur et madame wenyewe wanaishi sur le même toit. Alafu wewe ukijiandikisha kama Hassan, una mke anaitwa Hamisa. Huyo Hamisa nitamuona katika composition de ménage yenyewe, utaenda kuniombea kwa commune, itaniconfirme kama mko kwa adresse moja kama monsieur et madame, ili mlipe cotisation moja. Lakini mkiishi kama vile tunaishi hapa, tulienda na hizi realite zote. Hasani ni mme wa Hamisa, lakini Hamisa kiuchumi yuko libre na wewe uko libre, ni watu wawili tofauti. Mliamua kuishi hivyo na sisi tunawachukua hivyo. Jo, kwenye mitiweli ya wazungu hapa unaenda unasema ni mke wako. Kwa nini sisi Waislamu ndio mtupitishie unyonge?
Lakini wanaishi pamoja kwa kuibana.
Hiyo ni mfumo wao, sisi tunakwenda kiadministration. Sawa? Maana yake sisi tunachukua ni mchango. Kama unataka na baba yako yuko hapo Ulaya na yeye awemo, mlipie. Unataka na mama yako awemo, mlipie. Kwa sababu yule ambaye anazidi miaka 18 anawajibika kuwa na dosia yake. Nimejibu vizuri?
Shekhe, katika fomu ulinitumia kuna hii fomu, naomba kidogo tupe, maana hapo chini pako composition familiale iko hapo.
Naam. Naam. Katika hii form nilipana bulletin d'adhésion. Unaona hapa kwenye bulletin d'adhésion pana nom et prénom. Soit ni mke ataichukua hii achukue responsabilité, soit aichukue mme responsabilité. Hapa kwenye composition familiale usinijazie jina la mke wako hapa, sintaliconsidere. Hapa chini wanaandika ni wanani wana haki ya kupata msaada wa mazishi ya heshima, ni wale watoto watakuwa chini ya miaka 18. Mke wako yuko chini ya miaka 18? Ha? Kama yuko chini ya miaka 18, maana yake anapaswa kulipa mchango wa pili. Ili uepukane na mchango wa pili, niletee composition de ménage ya ku mairie ili nimuone kama yuko pamoja na wewe kwenye adresse moja.
Na mimi nauliza swala.
Naam, Dr. Nasa huyo.
Ndio mara kwanza nafuatilia kikao hichi, nashukuru sana, Mungu akulipe kwa haya.
Naam.
Mimi ninafika kujiunga karibuni, nimeona ulichelewesha mpaka mwezi wa 5 nadhani, kwa sababu najua kwamba nilijiunga kwenye grupe kabla ya wiki moja nadhani.
Naam.
Nashukuru kwa hilo.
Naam.
Sasa kuna mtu ambaye tuseme mathalan experience bado mimi Mimi saa hizi sijawa na familia hapa na kujiandikisha, nitajiandikisha kama nini? Anaweza kuwa mtu familia yangu baadaye hayupo katika wale nilioandika, alafu amefikiwa na hali ya kifo, inakuwa vipi?
Sheikh, nimesha kujibu Sheikh. Umeshasahau.
Kwa sababu hayupo hapa.
Si ndo nakwambia umelisahau hilo Sheikh. Naam, Sheikh ameuliza swali nzuri sana. Anasema kwa mfano wake yeye yuko hapa lakini mke wake yuko hapa.
Afrika, Afrika
Watoto wako Afrika. Sasa anaweza akabahatiwa katika procedure zake, mke wake amekuja hapa, akingali na yeye awe mprocedure, Mwenyezi Mungu amstiri na hii hali isimfikie, akawa amefishwa kwenye mazishi ya heshima.
amefia Afrika.
Tunasema hivi, pale utampata mtu ni wa karibu yako, mjazie fomu, iagize kwenye mazishi ya heshima, likimfikia jambo tutamshughulikia.
Fomu nyingine mpya.
Ni fomu kama mwenyewe yuko mprocedure, lakini ukimaliza procedure za kumwandikisha kwa commune, tutumie composition de ménage tu, ile fomu na kata na baki na composition de ménage yako, sawa?
Sawa sawa.
Kinyume na hapo, yani hiyo fomu ni kupatia protocol, yani atalipa zile pesa kama hapana,
Lala, mtu mwenye iko mprocedure, si tunachukua ni mwenye hana uwezo, fi sabilillah, ndo ule mchango wako unatoa,
Fi sabilillah wote
eh? Manake zile 60 unatoa, yule mwenye hana uwezo, nizungumze katika lugha ya Kiulaya, mtu yuko kwenye centre hana enregistrement, sawa, lakini yuko ana tente ya enregistrement.
siri
Sisi tunataka huyu ajitambulishe, na mwenyewe atamtambulisha awe ni mambo ya mazishi ya heshima, na kama sio mambo ya mazishi ya heshima, basi ajitambulishe yeye personnellement. Akipata na jambo, Ibn Sabil anahudumiwa katika mazishi ya heshima, hautolipata katika assurance zingine. Hii ni katika hali ya Uislamu, tusiriani baina yetu inshallah. Kuna question nyingine?
Hapo hapo.
Naam, ni vizuri.
kisha baadaye nasikia kule
Je, kuna watu hapa tunaishi kidini ambao manyumba huko meri. Sasa lakini tunakutana adresi ni moja, mke na mume na watoto adresi ni moja, lakini mzee alikuandikwa na serikali inajua kama kuna Waislamu ambao wanaishi dini. Sasa sijui mmoja akifariki hapo.
Mimi nadhani narudisha jibu ni lile lile, sitojibu kinyume na yenye nimetoa mwanzo. Mmeamua kuesha administrativement séparé, na sisi tunawainscrire séparément. Hiyo aseme mnajiunga mke na mme. Kwa nini mnajiunga mke na mme kisheria, lakini kiadministration mnakimbia? Katika malengo ya kidunia, to gagner plus. Si tu veux gagner plus, il faut faire gagner au mazishi ya heshima plus aussi.
Sasa sisi hapa sio pesa ya kutosha, sio pesa ya nilete tena
État civil, mwambie état civil ingia kumeri.
hizi
Naam, ndugu yangu Shakura amenikumbusha, lakini nitalizungumzia volet mbili. Kuna volet moja ya kwanza ni ya mtu anaijua mazishi ya heshima vizuri na fonctionnement zake, lakini sio mambo. Lakini huyo huyo mtu mwenye anajua fonctionnement mazishi ya heshima na sio mambo, amepatwa na mtu kafishwa. Je, mazishi ya heshima yamshughulikie? Mimi nawaulizeni,
atalipa 100%,
eh?
atalipa 100%.
Sisi tunasema hivi, yule ambaye ameleta habari ni kama yule ambaye anadhoofisha hadithi, haenezi masharti ya kuleta habari, sio mwanamemba wa mazishi ya heshima.
Hana huruma na mazishi ya heshima, anataka kuipora mazishi ya heshima. Mmenielewa? Angekuwa na huruma kwanza angechanga, alafu akaleta habari, lakini hayumo, hatutaki kujua habari zake. Lakini kama Muislamu tutasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Alafu cha pili, ndugu yangu Chakula amenikumbusha, kama mtu hakujisajilisha juu hana uwezo akajaza fomu, hatuna adresi yake, hata akivishwa tutajua vipi? Kuna hali imetokea, ndugu zangu Waislamu, inasikitisha. Alikuja ndugu yetu mmoja kutoka Burundi, akafishwa, akamaliza siku tatu au nne kafishwa, ameshaoza, ndo anapata habari kafa. Familia haina habari ya kifo chake, akachukuliwa akazikwa, na kwenye kaburi yake tulikwenda tukakuta msalaba. Sasa wale assistant social wanasema hatukatai, mnaweza mkamtoa mkamzika vile mnataka, lakini sharti ni za kwenu, kila mtu akimbie. Sasa mbona mnangoja tuwe tunakufa mpaka watuzike modeli nyingine ndo tuje tuite mazishi ya heshima itusaidie? Ndugu zangu Waislamu, turahisishiane kazi. Sheikh Qudra yupo, ana fomu nilishamtumia, na wale ambao watataka tuwatumie fomu. Mimi situmi fomu tu, natuma na kopia kontra yenyewe nitakufaire signer ili uone ni nini unakwenda kusinye, na ukitaka zaidi na kutumia na identification ya chombo katika idara, uende usome stati zetu, ziko wazi, sio aseme mambo tunatumika bila stati. Tulitumika bila stati na mzee wangu hapa, tuliona kwenye tufikisha, na tukatumika na stati bila kutia mipaka, tulijua kwenye tufikisha, lakini hivi tunatumika na stati na tumetia mipaka, alhamdulillah.
Khibra ni ibada ya matatizo.
Mimi
Matatizo zinakuwa na mambo mpya. Matatizo. Sasa jamii yetu ya Allahu Akbar, wengine wanachanga mmoja euro 50.
sijaelewa kusoma. Nitakuuliza pembeni pembeni
Uko wazi
nitakuuliza pembeni.
Watu wakuta wanapenda wapewe, la yuriduna an yunfiku.
Mama, mathalan mama ana watoto na mtu ndio anataka kujiunga manake, ila ana watoto labda wakubwa, kesho kutwa wanaweza wakaeneza miaka 18. Kwa hiyo huyo mwenyewe anayeeneza miaka 18 analazimika naye tumtafutie fomu yake ili tumlipie au inakuwaje?
Swali nzuri sana, nitalijibu kutokana na hali nyingi zimeshatokea. Naam, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwanza nataka nitoe hofu kwa familia zote. Kuna wale watakuta masharti yetu mapya, kujiandikisha ni euro 5, kuna mchango special wa euro 100, alafu kuna malipo ya mwaka euro 60 kwa ule mwaka wa kwanza. Tunajikuta katika familia wako watu sita, wako na miaka 18. Je, watalipa zile 600? Hapana, wanalipa 100 kwa sababu ni familia moja. Narudi kwenye swala dada yangu ameniuliza, amekuja kuandikisha watoto wake wanabakiza mwaka mmoja au wanabakiza miezi. Je, na wao watajaza fomu? Hapana, hawajazi fomu, bali unanikonfirme tu. Na yao utanikonfirme vipi? Kwa malipo yake. Utaandika communication, mfano famille Hamisi, mtoto Hasani 18 ans. A partir ya hapo tunajua kama Hasani na yeye itafika namfanyia nimero yake kwenye mazishi ya heshima, anakuwa na nimero yake haswa, na saa analipa, najua ni mambo fulani amelipa. Sawa. Juu kwenye ile kontra na kutumia utaona pako nimero d'adhesion juu. Ile nimero tunaianzaga na date au mwaka umejiandikishia hemo. Kwa nini tunatia mwaka umejiandikishia hemo? Ni katika experience pia.
Ule mwaka tunaweza tukaitisha Assemblée Générale. Sheikh Qudra amejiandikisha 2024, lakini akafanya kampeni ili awe president wa mazishi ya heshima, hana nafasi. Leo amekuja 24 na watu wana mazishi ya heshima miaka 14. Yeye atatuongoza vipi na hajui mwelekeo wa chombo? Tutampa nafasi kwanza aishi na sisi miaka ili aje katika uongozi inshallah.
Na swali lingine huko nyuma.
Nimesikia kama kuna mambo anasema haelewi vizuri.
Amesema atakuona inbox.
Ni afadhali. Yaani hata darasani kuna wakati mwanafunzi haelewi.
Swali lingine huko nyuma.
Mimi sijaelewa basi moja.
Hiyo baadaye tuwe muone zungumza na
Na swali lingine huko nyuma.
Na simu yangu iko wazi.
Mwana kina mama wameridhika. Tuchukue swali la mwisho upande hapa, alafu upande wa kina
Na mke wake wa kidini haya madini tunazoea bwana. Mimi nilikuwa napiga simu London.
Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Shehe, tunaruhusiwa kujipangua ili tupate
Wa alaikum salam.
Sasa umesema familia ina maana familia ni baba
tangu nikamwambia mtafute mchango.
Na mtoto na mke wako.
na watoto wenye wamepita miaka 18, itabidi wajiandikishe ile pesa ile 100 ili wasitumie ile 600 ni kwa baba na watoto, ima ni kwa mtu na ndugu zake.
Mkiwa mnaishi katika nyumba moja, mnaishi sehemu moja, hata huyo awe na miaka 50 na miaka 60. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nitaka niwe muwazi kuhusu familia. Familia mkiwa tu mko na address tofauti, mjue kama mwe ni watu tofauti, sawa? Lakini hata muwe 100 mkajiandikisha siku moja mote 100, mnaishi katika nyumba moja, address moja, tutaomba tu mchango wa 100. Hatutasema kwa 100, ni mchango wa 100 kwa familia. Wenyewe wanatulipa nyingi ni wale anakuja yeye mwenyewe, hana madami, hana watoto, alhamdulillah, anachangia wengine.
Familia inahesabika kama ni mtu mmoja. Lazima muelewe hilo neno. Familia inahesabika kama mtu mmoja. Hiyo ni
Naam.
naongezea tu.
Ikiwa ni uko na mke ila mko Kibera,
Ulizo lako, ulizo la mwingine pengine watafaidika. Usingoje kwenda wa inbox sababu pengine hiyo kaa kama yako kuna mwingine yuko nayo.
na kibara na harusi imefunga, mmefunga ndoa kila kitu na mna watoto, isipokuwa mkawa
Ndio atakuelezea huko.
Na mtu akitaka
ima mnaishi sehemu moja ila hamna adresi moja, ima mkawa adresi tofauti ila inajulikana kabisa ni mke na mume.
Naam.
Sasa hapo yule mwanamke anaweza akatoa ile 60 na huyu 60, ila kwa ile 100 wakatoa 100 au
ili jibu kweli
Ndio ndio
Naam, nadhani ndio suala lenye alikuwa amezungumzia. Mimi nitakuombeni tuwe wa kweli wa nafsi zetu. Kama mmekubaliana kuwa pamoja kama mke na mume, Mwenyezi Mungu abariki ndoa yenu iendelee. Lakini ningewaomba msitizame tu kwenye mazishi ya heshima, mtizame na kesho. Kuna mambo mengi yatakuwa complicated. Wewe ukifa au watoto kisheria, kiadministration ya hapa hawatakurithi kama una vitu sawa, hawatakurithi.
kule nyuma, sijui kama kuna mazungumzo mengine.
Sasa mimi ningeomba wale ambao wanaishi katika ndoa tunaziita za Kiislamu ambazo sio ndoa za état civil na ndoa nyingi, sisi tutawakonsidere dans la même administration yenyewe walijichagulia, kama vile Mwenyezi Mungu anasema tutawafufueni katika hali ambayo mmejiamulia kuishi yenu, na sisi tutawakonsidere kwenye mazishi ya heshima kama vile mmeamua. Sawa. Kama ukilipa hapo, wanakuambiaga huko na watoto kule, watoto wakiwa mcharge ya mama yao, mposi na kuchuna sawa sawa, na wakiwa kwa charge yako mposi na mchuna mama sawa sawa. Mbona usemi ni watoto wetu si wote huku chuna kidogo huku na mimi?
Mkichanga tunakuwa ni mtu mmoja.
Aha, changeni na kwenye mazishi ya heshima.
So kwa état civil. Lakini mkichanga inakuwa ni moja, kila kinakuwa ni kimoja.
Eh?
So kwa état
Na sisi tunasema hivi, mkiwa kisheria mko wa cohabitant. Kwa nini wanawaita wa cohabitant? Juu mnachangia address moja. Unashasikia mtu anamuita cohabitant kwa address nyingine?
Tumieni terme à sa place.
Tumeshaishi miaka 11.
Hata mkaishi 100 sur l'administration hamko pamoja.
Adresse yao ni moja kiserikali, kila kitu na kitu.
Kila kitu.
Sio
Hawako pamoja kiserikali shekhe.
Serikali tu kumeri ile pete ni ndoa bado.
Lakini katika administration
Sio pete, kuandikwa.
Kuandikwa hiyo.
hivi ukienda kuomba composition de ménage, mke wako anaishi kama hii ria hapo wametuambia. Rue General
Ono
Bono. Na wewe unaishi kuri gani?
Hiyo hiyo.
Lakini adresi 15
Hiyo
Moja.
hapo hapo.
wewe
Moja.
Na barua zinakuta hapo hapo. Hapana.
Na
safi.
Hiyo ndio tunafanya.
ile na ile
Ndio ninakwambia.
Concubin
utamu ni moja.
Oui.
mnachangia kila kitu.
Na facture.
Concubin facture kila kitu mke na mume, lakini concubin
Hiyo tunaikubali sisi.
Hiyo na entrée moja, sio mke ana pesa zake na mimi.
Hata ni moja. Hiyo tunakubaliana nayo.
Hiyo ni familia moja.
Bwana alikuwa hujanielewa.
Sisi tumesema kwenye adresi moja.
Address moja, ndio neno ni moja tu.
adresse ni moja.
Sisi ni adresi moja. Sitaki nini attestation d'état civil.
Ah
Wala moja.
Adresi moja.
Wala.
Ashara anajua Belgique hapa sio hivi.
Ah, ndio maana hapa tuna
Ni mamoja.
Ni adresse moja.
No, ni mamoja. Ni mamoja.
Ni mamoja, ni moja.
Na ndio
Mkienda
Kama adresse
Si adresse
kwa sababu
kujidéclarer kwa commune kama mnaishi pamoja, soit watawaita wa cohabitant, soit kama hapo Ufaransa watawaita wa concubin.
Ni marafiki, sio mariage.
Maana yake
no, c'est concubin.
Marafiki.
Ndio cohabitant
hapa
ndo cohabitant kweli,
tuliamua kuishi
Si ndio?
Yaani mmekubaliana.
cohabitant légal.
Marafiki
legal.
nilisha
wanawaruhusu mkae pamoja.
bibi na bwana.
oui.
Sasa hamna sasa, ni adresi moja tu.
Hiyo mitihani ishatokea mara nyingi.
Adresse moja kabisa.
Kumeri
Sasa adresi moja.
Hata declaration mnafanya nyie wote mmepokea.
ile chenye wanataka wenyewe ufunge ndoa kumeri, lakini hawako
Namna moja.
Declaration moja.
obligé kufanya chochote.
Safi. Hiyo ni familia moja.
Lakini wanakwambia ndoa ya mwisho ni kumeri, ile ya état civil. Lakini vingine vyote ni pamoja.
Sisi unajua hatushughulikii masuala ya état civil. Sisi tunashughulikia kutizama, je, wanaishi katika adresse moja ya administration?
Wala sawi.
Eske mapato yao yote yako déclaré kwa fiche ya déclaration moja?
Oui. Oui.
Yakiwa déclaré kwa fiche moja au watu ni nafasi moja, mchango ni mmoja.
Kuanzia silence mpaka kwenda wakule wote.
Hiyo nini? Wewe utaniambia kwa adresse nyingine na nyingine mutuelle iwe moja.
Ah.
Yes.
Sasa.
Oui. Mfano mimi yangu mimi iko wote hapa.
Ila sio mke wako kuita.
Eh,
Unataka koroga juu ya terme.
Qudra Abdul TV, ustawi wa jamii. Ustawi wa jamii.